Samia Suluhu.
Yaani kama ndiye aliua Magufuli. Vile Magufuli alikufa, walianza kuleta rules zingine. Magufuli alikataa mambo ya wanaume kwa wanaume kuoana. Tanzania mzima hakuna mtu amesoma kama Martha Karua. Achana naye, Diamond anakulwa nyuma. Huyu ni nini alikula nyuma na P Diddy.
Na mama.
Ni mama umbwa kabisa. Sijawahi ona Muislamu umbwa kama huyo. Yeye ni muumbwa kuliko Waislamu wote. Yeye ni kama ndiye aliua Magufuli. Juu kiherehere ako naye. Kwani yeye anataka kufanya? Hatujui. Yeye anaenda kwa period mara mbili in a month. Huyu mama ni dikteta. Ule mama ni kama anawekanga bwana yake analala chini na analala chini na analala juu ya kitanda. Ule mama sikudanganyi, bwana yake ni kama analala chini kwa floor na yeye analala juu ya kitanda. Ule ni mama aina gani ule? Ule mama. Yeye ni Mungu, Nebukadneza. Mama ameweka billboard zake kutoka Namanga hadi Dar es Salaam. Umbwa kabisa huyu mama. Umbwa kabisa. Unakaa kwa kiti ya marehemu. Kwanza kutoka siku ya leo, nani hata Magufuli atakujia usiku, anataka kiti yake. Anaenda naye mbinguni juu anapata, unarudi vibaya kama matako yako. Matako zimekunjana ni kama ngozi ya ndimu. Mama anajifanya ako na kelele kama sauti ya kwanza hii. Ati anataka kuleta Wakenya. Wakenya gani? Hati walikuwa wanasema alisoma Saudi Arabia nini? Alisoma Saudi Arabia akasoma nini? Alikuja hapa Nairobi kizungu akamsinda. Hapo. Hajui hata meaning of concocted or counted to. Anatulishia nini huyu mama? Anajua kuangalia antelope. Amechukua wanaume wote wa Tiseri wamekaliwa chapo.
Lakini tunaona Tanzania huyu mama anapendwa, ndugu yangu, anaimbiwa nyimbo akina Diamond anamwimbia nyimbo nzuri nzuri.
Anapendwa nini? Diamond achana naye, Diamond anakulwa nyuma.
Na mama.
Huyu ni nini alikula nyuma na P Diddy. Akina Diamond ni watu tunaweza kudiscuss. Hapa Kenya we are genuine.